Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa hapa maoni ya waja yamekuwa ni mengi kweli kweli. Baada ya hili sakata kuwa limetokea la issue ya Fahyma, pamoja na Paula, zile boti ambazo waliweza kuzikodi ilikuwa ni siku ya tarehe 15 ambapo Paula alikuwa ni anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini Fahyma alienda pia kule kuchukua yacht kwa ajili ya kupiga picha, mambo ya photoshoot na nini na vitu kama hivyo, unaona bwana. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na shughuli yake, kila mmoja alikuwa na shughuli yake. Paula alienda kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na alichukua boti mbili ambazo zina gharama ya dola 1500 kwa 1500, maanake boti mbili ni sawasawa na dola 3000, sawasawa na milioni 7 na kitu. Lakini Fahyma ile ya kwake ambayo alichukua kwa ajili ya picha ilikuwa na dola 4000. Unaona bwana, kuikodi ile yacht ambayo Fahyma alienda kuichukua ilikuwa ni dola 4000. Sasa huyu ambaye alikuwa anazikodisha anasema Paula alichukua kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa boti mbili, lakini Fahyma alichukua kwa ajili ya photoshoot na boti au ile yachi haikung'oa nanga. Unaona bwana, haikutoka pale. Sasa kukawa na mkanganyiko kwamba je, Fahyma manake kupiga picha na ile boti hata kama haikutoka alilipa hiyo hiyo dola 4000 au alilipa kiasi ambacho ni chini kwa sababu boti haikutoka. Manake haikwenda misele na nini na vitu kama hivyo, manake mafuta haikutumia, manake ilikuwa ni pale pale unaingia unapiga picha then unatoka. Unaona bwana, mkanganyiko umekuwa ni mkubwa, na mimi nataka nikuletee maoni ya watu wanasema nini.
Kundi.
Kwa 1500. Linda, mambo?
Poa, niambie.
Safi mpenzi wangu, unasikika kwa ngoja niongeze sauti. Za kwako?
Poa, niambie.
Poa. Ndio unashughulika na haya masuala ya maboti haya mayachi eh?
Eh,
Mimi naitwa Dida.
niambie.
Poa mpenzi wangu. Hivi ile wewe ndio mmeshughulika kuwapa zile yachi zao wakina Paula?
Eh,
Wakina Paula. Ile ya kina Paula ile shilingi ngapi ile?
ile ni dola 1,500.
Dola 1500 ile ya kina Paula.
Dola 1500.
Kwa watu 20.
Kwa watu 20 dola 1500.
500.
Eh, na include
Mawili
Ambayo kwa kibongo bongo milioni 3, 3.5 hivi.
chakula. Ya milioni 3 na inategemea na exchange rate ya siku.
Be?
Inategemea na exchange rate ya siku.
Aha, okay. Na hii ya Fahyma?
Ya Fahyma hiyo ni dola 4,000.
Dola 4000.
Kwa watu 12 na kuja chakula pamoja na alcohol.
Aha, sasa yule anaonekana alikuwa yuko peke yake pale. Yule anaonekana pale anasema alikuwa yuko peke yake.
Fahyma
Fahyma.
Eh.
Fahyma alikodisha tu kwa ajili ya video, boti haikutoka.
Ah, okay.
Sasa.
Sasa Fahyma alikodisha kwa ajili ya video, lakini boti haikutoka. Kwa maana yake hapo ndo kukawa na mkanganyiko. Juma Lokole anasema hakulipa hiyo pesa, ilikuwa ni kwa ajili ya tangazo, hakulipa hiyo dola 4000, lakini kina Dida wanasema alilipa. Sasa hapa huyu akaja akasema kwamba Mungu akimpenda adui yako mbona utatamani kufa? Ndo kinachomkuta Juma Lokole, huku Mobeto huku Fahyma, wote wanafanikiwa mbele ya macho yake. Kwa sasa kwamba hivi ni kwamba hivi mimi naomba kuuliza. Okay, yakaja akasema kwamba limwanume lizima linamuonea choyo mwanamke. Maanake wanamwambia sasa Juma Lokole kwa sababu alionekana hataki kukubaliana kwamba Fahyma alilipa ile dola 4000. Yeye anakataa, anasema hakuna, hakulipa hiyo pesa, alikuwa anafanya tangazo. Kwa sababu kwamba Team Chui gongeni like hapa. Kwa sababu kwamba Juma limemshuka shuu kubwa jinga kweli kweli. Kwa sababu kwamba Fahyma hajafanya birthday, ingekuwa kafanya angetrendi, kachukua video tu, lakini Paula ndo kafanya birthday. Mwingine pia akaja akasema kwamba si ulimuona kwenye boti, huyu aliposti video kabisa yuko kwenye boti. Pia akaja akasema kwamba kinachoongereka hapo ni hela zilizolipwa dola 4000 kwa dola 1500. Afanye au akodi awe mwenyewe, awe kwamba awe mwenyewe au timu nzima. Anasema kwamba cha msingi ni pesa imelipwa.
Yakaja akasema kwamba kama mwanaume haka kana chuki sana ka Juma Lokole, mtu kakodi kwa ajili ya picha, hujui ni zaidi ya kwamba hujui ni zaidi ya dharau. Nyie kwenye birthday tena kundi la watu bado gharama hamjamfikia aliyechukua kwa ajili ya kupiga picha. Anasema ni kanafiki kweli kweli haka na kidudu chake. Yakaja akasema kwamba FAHYMA wangu umeweza isee, njoo Paula usikilize boti dola 4,000 na haijatembea, ila wewe 1500 imetembea. Shangazi apewe maua yake tafadhali. So hapa watu wengi wanamsifia FAHYMA kwamba bwana aliweza, alichukua tu kwa ajili ya kupiga picha, ni dharau za hali ya juu. Kwa sababu kwamba tunakupenda shangazi mwenzetu, ifike mahali mashangazi tuheshimiwe please. Kwa sababu kwamba haijalishi bei wala nini, shabiki atakuwa shabiki tu. 1500 haiwezi kafanya mkamkataa Paula wangu. Anasema ila yeye alikuwa na party, kumbuka hizo expenses jamani. Mwingine pia akaja akasema ujue Juma Lokole kasha left group la wanaume, sijui hata nataka kusema nini. Akaja akasema kweli Juma Lokole ni jike, yani mpumbavu kabisa, unamuonea roho mbaya mwanamke. So watu wanamuona Juma Lokole kama anamuonea roho mbaya FAHYMA kwa sababu FAHYMA yeye alitoa pesa kwa ajili tu ya kupiga picha lakini Juma Lokole anakataa, anasema hapana, hilo lilikuwa ni tangazo. Sasa watu wengine pia wanasema kama ingelikuwa kila mmoja anaweza kwenda pale na kuruhusiwa tu kuingia kwenye maboti hayo na kupiga mapicha manini, si kila mmoja angekuwa anaenda. Kwa hiyo kila mmoja anaongea lake jamani, lakini yote na yote kuna wengine ambao wanasema FAHYMA alilipa kwa sababu unapoenda kwenye zile boti haijalishi boti itatoka au haijatoka, lakini kama umeingia kwenye boti na umeitumia boti katika vitu vyako, manake lazima ulipe pesa ya ile boti. Do haya bwana.